Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya posti ambayo nimekusogezea hapo ni kuhusiana na dada wa taifa. Dada wa taifa yeye amezungumza kuwa ni Zari the Boss Lady ndo ana ujauzito, lakini Juma Lokole ni kama vile amekuja kumpinga dada wa taifa na yeye amekuja kutusanua mambo mengine, na amesema ya kwamba mwenye ujauzito ni Zuhura, yani Zuchu. Lakini Juma Lokole ameposti posti hii hapo ambayo ninataka nikusogezee. Amesema hivi, ameposti akasema hivi, ni ame screenshot kwenye posti ya Diamond akasema hivi, ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto. Kuongeza mtoto akaizungushia akaendelea kwa kusema hivi, wa kuongeza mtoto mwingine sasa Amina na Ishara. Lakini Juma Lokole yeye alikuja akasema hongera baba, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia na kusema hivi hongera Zuu wangu, akaweka emoji za kumchumu. Hongera Zuu wangu, yani hongera Zuhura, hongera Zuchu wangu, kwa kuweza kuwa na ujauzito. Itakuwa Zuhura hajaziona siku zake, mwezi huu hajaona siku zake. Sasa hapa wanatuchanganya. Mimi mwenyewe nimebaki njia panda, nimwamini Juma Lokole, nimwamini dada wa taifa. Nani anayesema ukweli? Nani atakuwa ni ana ujauzito wa Diamond Platnumz? Ni nani kati ya Zuhura au Zari the Boss Lady? Hebu acha tuupe muda, muda utaongea jamani. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao kwenye viwanja vya komenti, na wewe ninakusihi uandike komenti yako. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti, akasema hivi, da, yani mtu hawezi kufunga ndoa ili aweze kupata watoto ndani ya ndoa, yeye anawaza kuzini tu ili apate watoto. Kisheria huyo sio mtoto wako. Kisheria huyo sio mtoto wako. Tukumbuke Mungu jamani, tumkumbuke Mungu jamani. Tusihadaike na dunia hii. Tusihadaike na dunia hii. Emoji zake safi kabisa za kulia akasema hivi, angalieni wenzetu huko Uturuki wanavyoangamia jamani. Hatushtuki tu kuwa Mungu yupo na anapaswa kuabudiwa, na tukaachana na mambo ya kidunia, na tukayaacha kabisa haya mambo ya kidunia. Huyo alizungumza hivyo. Lakini huyu hapa jina la wimbo mpya hilo. Oh. Feza Gesi wewe bana, eti jina la wimbo mpya huo. Lakini huyu hapa alikuja akacheka akasema hivi, akizaa tu na habari yake imeisha. Zuhura huyo akizaa tu na habari yake imeisha. Lakini huyu hapa akizaa tu habari yake imeisha. Faza Abraham jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, alisema hivi, hebu tuiteni kikao kidogo, tumuite na Zuhura tumuulize, jamani ni kweli haya yanayozungumzwa mtandaoni? Jamani ni kweli haya yanayozungumzwa mtandaoni? Mbona kama karia yake imeenda kuisha? Diamond akiisha kuchoka tu anakutia ujauzito. Hilo ndo tukio la kwenda kuzalilika Zuhura. Lakini sasa hivi Mondi anaenda Burundi au, lakini Juma acha utani, mimi Zuena, Zuena wa Diamond alisema, Juma acha utani, ni mimi Zuena. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, anamaanisha msanii mpya wa WCB. Lakini ukiona hivyo kuna mtoto wa mtu tayari kashapewa ujauzito. Lakini hapa kuna mtu anakimbia huko. Lakini huyu hapa alikuja akasema nilitaka Juma aone hii, akaweka emoji za kucheka, hatimaye ameona. Lakini huyu hapa pua, Chuchu suni anazaa, pua Chuchu ambaye ni Zuchu, lakini aliandika Chuchu suni anazaa, akaweka emoji za makopa kopa, hongera mwali. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, saizi anaenda Rwanda, Burundi au Zenji, akaweka emoji za kucheka. Saizi unaenda Rwanda, Burundi au Zenji. Uganda tushamaliza, Kenya tumeshamaliza. Unaenda Rwanda au Burundi au Zenji tu hapa karibu. Umeulizwa sasa, tuambie unaenda wapi, unaelekea upande gani? Lakini huyu hapa alikuja akasema kaanza yatapita. Kaanza yatapita ya mwisho, kumbe mali zote alimkabidhi Zuena.
Kaanza yatapita, yana mwisho. Kumbe mali zote alimkabidhi Zuena, lakini ndo kwanza jamani, ndipo mtoto. Lakini huyu hapa alikuja, itakuwa ni Zuena Zuchu asisubutu. Itakuwa ni Zuena Zuchu asisubutu. Mimi nimekaa pale, akaweka emoji za kunyosha mikono, lakini huyu hapa alicheka akasema, Juma ndo maana mapenzi yanakusumbua. Juma ndo maana mapenzi yanakusumbua, lakini ongera tu na yeye amlete mtoto tumuone mwisho wake. Alikuwa anacheka wenzake, lakini ukute hapo dada kashadaka mpira. Ukute hapo dada kashadaka mpira, ameshaudaka mpira Zuchu. Watu wanazungumza kuwa utakuwa ni mwisho wa karia yako. Ukisha kubali tu kumbebea mimba jamaa na ukamzalia, basi wewe utakuwa ndo mwisho wa karia yako ya mziki. Hebu andika komenti yako hapo chini hapo cha kumshauri kama ni Zuhura, kama ni Zuchu au Zari the Boss Lady, msemo wa Mange Kimambi, au tumwamini Juma Lokole ambaye amesema ni Zuchu, au tumwamini Mange Kimambi ambaye amesema ni Zari the Boss Lady. Sijui tuamini nani. Mimi nipo njia panda. Je, na wewe upo njia panda kama mimi ambaye ninasubiri muda uongee, au wewe upo upande mmoja kati ya Zari the Boss Lady au Zuchu, au kati ya Mange Kimambi na Juma Lokole, upo upande gani? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.